Yes, ibana, hatimaye Dar es Salaam Derby dakika 90 zimetamatika kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Habari njema na habari ambazo sio za kufurahisha kwa upande wa pili ni kwamba Young Africans amevutwa shati kana kwamba amedondosha alama mbili muhimu kwenye ile kasi ya kuwania kulitafuta kombe la NBC Premier League. Kuna namna Azam FC amemng'ang'ania Young Africans na kumvuta shati kisha kumpunguza kasi, lakini ni miongoni mwa mechi ambayo pia Young Africans amemaliza akiwa na shoot on target moja pekee, shoot on target ambayo imepigwa kwa heda ya mwana wa nani, Aurelio Depu ndo alicheza ule mpira ambao ulikwenda kudakwa na Aishi Salum Manula kwa heda dakika za jioni kabisa. Lakini pia Young Africans wameonyesha namna gani ambavyo wanapambana kuzifungua safu ya ulinzi ya timu ambazo ni pinzani zilizokuwa ziko katika ubora wa hali ya juu. Mwalimu kocha Pedro Gonçalves ana tatizo kubwa kwenye changamoto ya kupanga kikosi chake, hasa anapowatumia double pivot, kana kwamba washambuliaji wawili, strikers wawili, ambapo wanashindwa kuwa na mchango kwenye kushuka kuja kuongeza nguvu katika eneo la chini. Unapotumia washambuliaji wawili Depu na Dube, ina maana kwamba tayari umeua timu katika eneo la kiungo. Lazima mshambuliaji mmoja ashuke deep zaidi, awe anashuka kuchukua mipira kisha kuipandisha timu juu. Lakini Dube, Depu leo hii hawajafanya hiyo kazi. Mara nyingi walikuwa wanaombea mipira kwenye half space, kana kwamba wanavuta pembeni, wanavuta pembeni, ndiko ambako walikuwa wanaombea mipira. Wakati huo wanaacha katika uso wa goli, wanaacha kuchukua mipira katika eneo la katikati. Tunafahamu kazi ya namba 10 ni kulinki kuanzia kwa namba 6, namba 8 mpaka kufikisha katika eneo lake la attacking, kitu ambacho huwa kina faida kubwa zaidi. Na tunaona Young Africans bila Pacome Zouzoua kuna namna wana struggle kweli kweli. Pacome anaomba mipira, anawapa pasi nzuri, lakini wenzake pasi ambazo wanampa pasi za kusapuza, pasi ambazo kwake tayari zinakuwa ni mateso. Lakini sasa twende tukatazame Young Africans hii leo wamenyimwa mkwaju wa penati. Kabla sijaja kuzungumza mkwaju wa penati ambayo Young Africans hii leo wamenyimwa, tuanze kutazama matukio ambayo yalikuwa ni ya utata. Tukio la kwanza ni offside ya Maxi Mpia Nzengeli. Yes, pale mwamuzi alikuwa sahihi. Ili ilikuwa ni clear offside. Max alikuwa amezidi kwa sentimita chache kwa safu ya ulinzi ya Azam FC. Lakini pia tukitazama swala ambalo limeona watu wakilalamika kwamba ile Faisal Salum kusukumwa kwa Mudathir Yahya Abbas, ile ilistahili kuwa penati. Hapana, ile haikustahili kuwa penati. Lakini dakika za jioni, dakika za nyongeza, nadhani baada ya hapo ndipo mwamuzi akaamua kumaliza mchezo. Prince Dube anampunguza Fuentes Mendoza ndani ya penalty box, then mguu wa Fuentes Mendoza unazuia Prince Mpumelelo Dube kufuata mpira kwa sababu yeye ndo alikuwa anaumiliki. That was a clear penalty, bila kupepesa macho. Ile ilikuwa ni clear penalty ambayo Young Africans hii leo wamenyimwa na mwamuzi wa kati Yusuf Mnyupe, ambapo alipaswa kuwapa Young Africans penalty ambayo ilikuwa ni clear penalty katika dakika ambazo mwamuzi asingeweza kufanya maamuzi kwa sababu waamuzi wetu wamekuwa ni waoga mno, lakini ile ilistahili kuwa penalty kwa upande wa Young Africans, na leo Young Africans wanaonja joto la kunyimwa mkwaju wa penalty. Kumbuka hii ni dabi ambayo imeonyesha ufundi na mbinu nyingi kiwanjani. Leo hii tumeshuhudia dabi bora kwelikweli, lakini Azam FC, Young Africans waliwaachia umiliki. Kitu ambacho Azam hawakuja kuferi ni kwamba alishinda kujua kwamba kumiliki mpira sana sio kufunga mabao. Nilizungumza kabla ya mchezo kwamba unaweza ukaachiwa mpira kumiliki, lakini usipokuwa na mipango kazi madhubuti ambayo inaweza ikafungua safu ya timu pinzani iweze kufunga ni ngumu zaidi. Lakini Young Africans walikuwa bora sana kwenye transition zote mbili. Changamoto inakuja ni kwenye mashambulizi ambapo baada ya ujua Pacome Zouzoua kuna mipira mingi ambayo Pacome alikuwa analazimisha kuifikisha katika attacking area, lakini wao pasi zake za mwisho ambazo zilikuwa zinapigwa 1-2 aidha kwenda kwa Pacome au kutaka kuanzisha yale mashambulizi kwenda kwa Pacome Zouzoua, bado kuna namna walikuwa wanashindwa kufanya hivyo wachezaji wenzake akina Emmanuel Mwanengo ambao wanaonyesha kuwa na kasi, lakini kuna vitu vingi ambavyo wanabidi kuvifanya kama mshambuliaji unapokuwa unacheza kwenye timu kubwa kama leo hii Young Africans. Kwa hiyo leo hii tunaweza tukasema kwamba ni mechi ambayo imetamatika kiufundi, na hii tumeenjoy kutazama boli, tumeenjoy kweli kweli dakika zote 90, pamoja na kwamba mwamuzi amechezesha fair play, amefika dakika za jioni kabisa ambapo amekuja kuwachinja wananchi kwa kuwanyima mkwaju wa penalty, and of course walistahili mkwaju wa penalty. Hayo ni maoni yangu, sijui kwako wewe, tukio la Dube kuchezewa mazambi dakika za jioni ndani ya penalty box unalitafsiri vipi? Ilikuwa ni clear penalty au mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu?